Yes, hello Tanzania. Mimi naitwa Ateta Dylan. Hey, ladies and gentlemen. Hii ni Matukio Online TV. Kama kawaida nakupa habari ambazo za moto moto zinagonga East Africa na duniani kwa ujumla. Niko na Charles Mkoka, mchambuzi wa mambo ya urembo. Tuko naye hapa. Habari.
Salama salama.
Wa Tanzania wanamjua Miriam Odemba. Mwanamitindo bora kabisa enzi zile hadi sasa.
Ndio.
Wanataka kufahamu mambo mengi ya Miriam Odemba. Nadhani unafahamu kama mchambuzi, unaelewa mambo ya urembo na wana mitindo.
Yes, unajua mitindo ni tasnia ambayo kwa nchini hapa Tanzania imeanza kwa muda mrefu kidogo. Unajua ina historia kubwa, na katika ukitaja manguli wale ambao waanzilishi walioinyanyua tasnia nzima ya urembo kuipeleka duniani, wana mitindo wale yani bora kabisa wa kuanzia miaka hiyo ya 90. Tanzania tumepata bahati ya kuwa na Miriam Odemba. Yeye ameweza kuipeperusha bendera ya Tanzania ulimwenguni kote, hasa nchini kule Ufaransa, jijini Paris.
Paris.
Yeah. Yes, wanamtambua vizuri sana, na hata ukimjaribu hata kumgoogle tu bahati mbaya utaona picha nyingi za Getty Images na kwenye makongamano mbalimbali, na hata juzi tu hapa aliweza kuwepo kwenye onyesho kubwa kabisa lililofanyika kwa ajili ya uzinduzi wa filamu moja maarufu duniani. Yeye ni mwanamitindo bora, ni nguli, na ana historia nzuri na icon yake kubwa sana kinachomng'arisha ni ule uzuri wa kipekee alionao, ile ngozi ya asili, ngozi, yes, black beauty tunaita, yeah.
Black Beauty ile.
Na hiyo anaitembelea vizuri sana. Yeye amekuwa na staili mbalimbali. Tunamzungumzia kidogo kwa sababu ameubeba ule uhalisia wa Kiafrika. Hata ukimuona kwa mbali unajua kabisa huyu ni Mwafrika, yani ni Mwafrika yani halisi. Kwa sababu ya ngozi tu nyeusi, pia na hata nywele, staili yake ya nywele, ana nywele fulani fupi hivi, anazi picha nyingi alipiga zinakuwa kama ni kalikiti fulani hivi. Yaani, unajua kwenye mitindo kila kitu unachokiona unaweza kuona kawaida, lakini kina uzuri wake wa kipekee. Na yeye anapenda, anasifiwa sana na wamama wengi, hasa nchini, ndani na nje. Kuna staili yake moja ya urembo, ya lemba, wanaita lile lemba la Miriam, lemba la Odemba. Lile limemzolea umaarufu mkubwa sana sana.
Tumeona hata kwenye nini, kwenye mambo ambayo anayafanya akiwa Paris, naona iko tangu zile status yake tangu miaka ile hadi sasa.
Ndio. Yes. Ndio.
Ashuki, avumi, yani namuona na yupo pale pale ashuki.
Unajua kwa kizazi cha sasa wanaweza wasi, kwa Tanzania hatujashikilia sana. Unajua kwa sisi hatujazingatia sana masuala ya mitindo na urembo. Tumekomaa labda sana na fashion, lakini ile modeling kabisa uwaga tunaichukulia kawaida. Tunasema kwa lugha ya kisasa tunachukulia poa. Lakini kwa nchi za nje, hasa Ulaya, hata Afrika Kusini, wanaheshimu na wanatambua sana mambo ya ulimbwende, ya umodel, wanaitambua kwa level nyingine. Na ukitaja jina la Miriam Odemba ni kila mtu analifahamu. Amefanya kazi kubwa, icon yake ni haina kipimo na anastahili heshima za kipekee kwa kuipeperusha bendera yetu.
Sawa, Miriam Odemba ni moja ya watu wakubwa sana Tanzania kwenye mambo ya urembo. Jina ni kubwa. Tunaona hata kwenye, tukichukua mfano hata kwenye wasanii, tunaona wana lebo hizi, wana lebo za wasanii. Sasa Miriam naona kwa yeye mwenyewe, je, ana mtu ambaye ana brand kama msanii au tuseme mrembo ambaye ni kama yupo kwenye lebo yake ya Miriam Odemba, na imani anayo.
Yes, yeye unajua anatumika kama daraja. Anatumika tena, Mungu ambariki kweli kweli kwa sababu hiyo hali anaitumia vizuri, anaitumia vizuri sana. Kuna walimbwende wengine wengi tumeona ameweza kuwatumia, ana lebo yake inaitwa Odemba Model Management. Inafanya vizuri sana. Kuna wengine ambao wameshaanza mawasiliano, wanapeleka kule South Africa, ingawa Watanzania wengi hawaipigi promo, hawaijui, hawafuatilii sana mambo ya ulimbwende, lakini ukija kuchunguza hata kwa nchi za nje, kuna baadhi ya kampuni za vipodozi zimekuwa zikisaini naye mikataba mizuri minono.
Mungu ambariki. Mimi naitwa Ateta Dylan, Head the Gentleman, nilikuwa na Charles Mkoka, nguli huyo, mambo ya Ulimwende, haya mambo ya wanawake, mitindo.